Okay, imefika wakati wa patanisho na ule ambaye angependa tumpatanishe anasema jambo Ghost, mimi naitwa Willy Masika, ana miaka 32. Anasema kwamba yuatoka Mombasa. Willy Masika yuatoka Mombasa. Anasema kwamba naomba kupatanishwa na mume mwenza. Salala. Mume mwenza Bwana Simon Kariuki. Ehe. Utakuwaje mke mwenza? Okay, Samuel Kariuki anasema mimi nilimkosea sana kwa sababu nilikuwa nimeishi na mke wake Pamela Asiamba bila mimi kujua. Nilipojua hii maneno ilibidi niache uhusiano wowote na huyo mke. Najua nilikosea na ningependa nimwombe msamaha. Namba yake ni hey. Bwana Willy anasema hakujua kuhusu mwanadada ambaye alikuwa anaishi naye. Sasa anasema kwamba angependa kumwomba, anamuita mke mwenza msamaha. Kwa hivyo acha tumtafute Bwana Willy kwanza tusikie ni vipi. Manake hii story hata sijawahi kuwa na patanisho kama hii. Hii ni ya kivyake.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Mke mwenza, na si shasikia mke mwenza, lakini mme mwenza hiyo for the first time ever katika hii patanisho.
Si maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Willy.
Hello.
Habari gani Willy?
Nzuri sana.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo. Sasa hii ujumbe wako inanishangaza. Hebu tuambie kwamba mambo ilikuwa vipi?
Hello.
Hello Willy.
Hello.
Unanipata?
Nakupata.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Si umetuma ujumbe unataka kupatanishwa na rafiki yako.
Kabisa.
Nini ilifanyika Willy?
Kuna mwanadada tulipatana naye hapa Shanzu hapa. Tuseme tukapendana tukaanza kuishi naye.
Mlipatana naye mkaanza kuishi naye. Mlipatana
Sasa tukapatana naye tuseme mangweni mangweni tu yani. Tukaishi naye, mtoto wake alikuwa anasomea hapa Shanzu lakini alikuwa anasoma na Bombolulu.
Hebu paza sauti kidogo na kupata kwa umbali.
Mtoto wake alikuwa anakaa hapa anasomea Shanzu,
Nani anasomea Shanzu?
mtoto wake. Lakini alikuwa anaishi Bombolulu.
Yeye yuishi Bombolulu, mtoto wake asomea Shanzu. Na nyinyi mlipatana wapi?
Hapa hapa Shanzu.
Kisha
Tukaanza kuishi naye. Sasa tumeishi kama mwaka mmoja hivi na miezi.
Mwaka mmoja mzima na miezi fulani.
Na miezi kadhaa.
Kisha ikawaje?
Sasa baadaye nilikuja nikagundua kumbe kule Bombolulu alikuwa kuna mtu anaishi naye huko.
Alikuwa ameolewa.
Kitu kama hiyo.
Sasa wewe umeishi naye mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Na vile mmeishi huu mwaka wote mzima hakuonyesha dalili kwamba kaolewa.
Hakuwa mtu wa kusema ukweli wowote.
Na sasa mkiishi mtoto wake alikuwa wapi?
Watu tunaishi naye.
Kwa hivyo ulimchukua yeye na mtoto wake. Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Kama mitano hivi.
Sasa huu wakati wote mmeishi mwaka mmoja, hakuna dalili zozote uliona kwamba ni kama huyu ni mke wa mtu ama ni vipi?
Sikuona dalili, lakini nilikuwa na shukushuku, lakini sikuona dalili, maana nilikuwa nafanya fanya uchunguzi, lakini nikawa najiuliza kama angekuwa ni mke wa mtu, mbona anaweza kaa nje muda mrefu hivi?
Mwaka mmoja. Na wacha nikuulize, hakuna simu alikuwa anapokea, labda anazungumza kwa siri, mambo kama yale, lakini ama yuapotea?
Kama alikuwa anaongea kwa simu na jamaa ambaye wakati mwingi alikuwa ananiambia ni ndugu yake, lakini sasa huyu jamaa ambaye alikuwa anasema ni ndugu yake, sasa huyu jamaa ndio sasa nilikuja nikagundua sasa huyu ndio bwana yake sasa.
Kisha ikawaje? Mlikosana, huyu mke wako mlikosana, ulikuja kuigunduaje kwamba ameolewa?
Ni juzi juzi tu alikuja hapa kwangu,
Nani?
Huyo mke sasa, kuna msichana wake ambaye ni firstborn yake mkubwa, sasa alikuwa ndiye alinipigia simu akaniambia kuwa niachane na mamake kwa sababu akona bwana huko.
Ah.
Sasa ndio nilikuja nikamuuliza sasa kwa undani kabisa, mwenyewe akakubali hiyo kitu, akakubali.
Yaani unataka kuniambia huyu mwanadada alikuwa na binti yake mkubwa wa umri kama umri gani?
Sema ni 16, maana alifanya form 4 last year huyo msichana.
Sasa yeye alijuaje, alipataje namba zako huyu binti yake?
Huyu tulikuwa tunaongea naye, hata alikuwa ameshanitambulisha kuwa mimi ndio baba yao, sasa baba yao mpya
Oh, kwa hivyo ulikuwa ushatambulishwa kwa huyu binti yake kwamba wewe ndio sasa mzee.
ndio mimi sasa.
Kisha huyu akakwambia kwamba
Baadaye sasa ndio aliniambia kuwa niache mama yao kwa sababu ako na baba yao yuko huko Bombolulu.
na ilikuwaje? Kwani wewe ulipata huyu mwanamke vipi? Yaani ulimpata vipi huyu mwanadada?
Mimi naona nikwambia nilipatana naye Mangweni tu. Tulipatana tu Mangweni, tukaanza hiyo mahusiano kidogo kidogo, tukaanza kuishi.
Sasa huyu bwanake unamjua?
Simjui,
Kisha mbona unataka kumwomba msamaha na anajua kwamba ulikuwa na mke wake?
anajua hata amenipigia simu nyingi sana akiniuliza niambie niachilie mke wake aende.
So alianza kukupigia simu alijua baada ya muda gani wewe unaishi na mke wake?
Anajua tu juzi juzi hii sasa nikienda kufungwa fungwa ndio alijua kumbe mimi ndio naishi na mke wake.
Kwa hivyo hivi tunazungumza mke amerudi.
Na mimi wakati niligundua hivyo niliamua kumtimua.
Kwa hivyo hujui kama wamerudiana.
Mimi sijui kama wamerudiana ama sababu kuna wakati nilikuwa na mwanaume shamushavu tu lakini haiko kwangu, nilimtoa.
Okay, kwa hivyo sasa ungechukua fursa kumuomba huyu jamaa ambaye ni mume wake msamaha.
Nataka nimwombe msamaha alafu nimhakikishie kuwa mimi siko na mke wake mimi.
Do. Okay, haya subiri hapo, acha tu usikate simu, tutajaribu kumpata eh?
Haya.
Alafu tu aone mambo yako vipi.
Enter your password followed by the. Thank you.
Halo.
Simon. Habari ya asubuhi.
Vizuri.
Umeamka vyema?
Sawa.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa hapa anasema kwamba alikukosea.
Usinipigie simu ndugu yangu, achana naye.
Kwa nini ndugu yangu? Do, ashakata simu. Hataki hiyo habari. Bwana Willy.
Yes.
Huyo ni Simon.
Ni yeye.
Kwani mlikosana vipi?
Kosa ni hiyo tu ya kukaa na mke wake.
Amekasirika kweli yani. Do, usinipigie simu. Umesikia vile amesema?
Nimesikia.
Mara ya mwisho mmezungumza naye ni lini?
Kama wiki mbili zimeisha.
Ilikuwaje haya mazungumzo yenu?
Hatukumaliza vibaya, alikuwa anataka tu bibi yake arudi nyumbani hivyo tu.
Hiyo ndio alikuwa anataka. Mmeongea kama wiki mbili zilizopita. Do, na anaonekana ni mkali kweli. Mliongea vizuri kweli?
Wakati tuliongea naye tukaongea vizuri, nipiga simu usiku usiku ndikuongea naye. Ananiambia anataka bibi yake arudi nyumbani tu basi. Kesho yake mimi nikamwambia bibi yake arudi, akaenda zake.
Haya, wacha nimjaribu tena nisikie yasemaje.
Sasa sijui kama arudi.
Please enter your password.
Jamaa amekuwa mkali wala kwa simu mpaka ikashindwa mvipi hapa.
Thank you.
Sijui kama ataipokea eza ntusi huyu hata anaonekana. Ashakata. Yaani hataki habari zangu kabisa. Do. Onekana amekasirika kweli kweli huyu bwana Simon bana. Sasa itakuwaje? We Usinipigie simu wewe, sijui nini. Hebu wacha nimjaribu tena nione. Da.
Please enter your password.
Wa.
Thank you.
Yani yuakata tu, yani mara moja ikiingia yuakata. Do. We Willy,
Yeah.
huyu bwana unamsikia anampigia simu yuakata tu.
Namsikia.
Sasa itakuwaje? Manake
Oh, kama hataki ni sawa.
Na mke wake asharudi kweli?
Sijui, ndio nilikuwa nataka kujua sasa kama amerudi kwake ama vipi. Ama labda yeye hasira yake labda atakuwa hajarudi huko.
Sasa ndio anakasirika.
Ah.
Na huyu mke Kwa hivyo hujui kama mke amerejea ama bado hajarejea.
Sijui, sina uhakika.
Na hamjawahi kuzungumza na huyo ambaye Pamela hamjazungumza kwa muda gani?
Kama leo tulikuwa naye mwisho hapa, ilikuwa Good Friday ndio alikuwa hapa mwisho. Tangu hiyo wakati hatujazungumza.
Kwa hivyo Easter mlispend pamoja.
Ah.
Akaondoka hiyo Good Friday.
Ah.
Na amuongei kwa simu.
Kwa sasa sijui simu alipeleka wapi, hana simu kwa sasa.
Do. Sasa hii mambo ni mambo magumu sana, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana kuendelea kuona itakuwaje, kwa sababu Sasa
Ah.
kama huyu jamaa yu akusikiza, labda ningependa labda umwambie ni vipi na ni nani wa kulaumiwa, ni bibi yake ama ni wewe ndio unafaa kulaumiwa?
Mimi kama ananisikia ningependa kumwambia tu anisamehe. Kwa ile nilifanya kosa, lakini ni kosa ambayo nilikuwa sijui kama amemuoa kama bibi yake. Mimi nilikuwa sijui, kama ningejua ningeishi naye.
Kama ungejua ungeishi naye.
Lakini mbaya zaidi huyo mke mwenyewe la saa kuna ujauzito. Sasa sijui kama ni wake ama ni wangu, lakini kwa vile
Yani unasema mwanamke ana ujauzito sasa hivi?
ako nao,
Salala ndugu yangu. Sasa hii itakuwaje?
mimi nimekuwa complicated kwa sababu yeye alisisitiza kuwa huo ujauzito ni wangu. Tumeishi naye hiyo muda wote, hata kipata tulikuwa tuko naye. Kwa hiyo sijui,
Sasa utashughulikia huu ujauzito ama itakuwaje? Na huu mtoto itakuwaje sasa?
itabidi nishughulikie hapa akiwa ako huku kwake, itabidi kwa sababu mimi nawaachia hiyo ujauzito ni wangu huo.
Wa? Na ana watoto wangapi? Ana huyo binti yake na huyu kijana ama
Wale ako na huyu sasa, ako na hao wawili hao.
wawili? Uko sure? Manake unaonekana huyu mwanadada pia ana mambo mengi, labda ana mtoto mwingine mahali pengine.
Unajua hii ni kwa mtandao, kwa sababu ukiangalia hao watoto wote wawili si wa huyu jamaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Si wa huyu jamaa ambaye mmekosana naye.
Yeye pia ni kama alikuwa anaishi naye tu.
Haya, hebu acha nijaribu mara ya mwisho nione kama haweza kuwa labda amebadilishania, tuone kama aweza pokea. Do.
Please enter your password. Thank you.
Haya, huyu jamaa Simon amekasirika, kwa hivyo amekataa kupokea simu. Kwa hivyo bwana Willy,
Yeah.
ni sawa, mimi nashukuru umejaribu kupiga, umejaribu kuomba msamaha, lakini hii kesi yako nafikiri itakuwa ni vigumu sana, lakini nafikiri tutapatia wanajambo nafasi tuweze kuona kama watakupatia ushauri mambo yako vipi, kwa sababu hii ni hali ngumu sana. Na wewe kama hukujua kwamba huu ni mke wa mtu na mmekaa naye zaidi ya mwaka mmoja,
Yeah.
yani hata hakukuwa na dalili zozote kuonyesha kwamba ameolewa,
Hiyo mtu yaani tuseme ni mtu ambaye haezi ongea ukweli wakati wowote, yeye ni muongo tu.
ni mrongo.
Kama ningekupea namba ya bibi yake tujaribu kutafuta tuone ako wapi.
Hapana, hatuwezi chukua namba ya mtu sasa hivi, wacha tumalizie hapo alafu tuone.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini asanti sana, wacha tutaangalia mambo yako vipi.
Ah, nimeshukuru.
Haya, nashukuru sana.